Nenevwa, njaona Ngai taku. Nenevwa, nenevwa, njaona Ngai taku. Nenevwa, nenevwa, njaona Ngai taku. Ũla ũtĩasya mathiko akanengane thayũ, njaona Ngai taku. Ũla ũtĩasya mathiko akanengane thayũ, njaona Ngai taku. Nenevwa, nenevwa, njaona Ngai taku. Nenevwa, nenevwa, njaona Ngai taku.
Hello, hello, Kenyans. How are you? I am yours, Aquila, the presenter. By the way, I love this lady, Vanissy Uwase. I love him so much. I love her. I love the lady. I love the courage. I love how he's doing his gospel music. By the way, my fellow Kenyans, I want to encourage you on something concerning this lady. Imagine all the way from the streets, all the way from the streets, until now, this lady is somewhere from the streets. It needs more effort. It needs encouragement. It needs commitment ili mtu aweze kufika mahali amefika hivyo. So my people, mimi huwa I really get inspired, I really get encouraged with the way this lady anavyofanya kazi zake, vile anavyoimba, vile anavyotokea mtaani. Yani I really get encouraged so much. That is why I love the songs which she sang. By the way, imagine unaona watu hapo kwa streets, people are just there, yani wanafurahia, people are yani wako na raha kweli kweli, mpaka unaona kweli hapa iko salama kweli kweli. But my people, I want to tell you something. Imagine uamuke kutoka kwa nyumba yako, from your house, ubebe gitaa, uende onto the streets of Nairobi, especially the streets of Nairobi, how it is, how they behave, the population, utashangaa. And you are just standing there, unapiga gita yako while singing. It needs effort kufanya hayo yote. That is why nawaambia I really cherish this young lady. By the way, alianza tu kama mchezo, ukisikia vile ameelezea, alianza tu kama mchezo, akaenda in one place akapata watu wamejaa, hakuna maelewano, ndiye akahama into the other place. Nowadays anakaa hapo and she usually goes there every Sunday performing. Na imagine hajafanya mwaliko na watu eti ninakuja njoo mkuje. She just goes there from the first. Achana na saa hii anasema anaweza akafanya those encouragement, anaweza akaambia watu through the social media, wengine wanaweza wakaona ame advertise wanakuja. But imagine alipoanza just going there, hakuna mtu mumeakana na yeye, unakuja and you just go there. Hey, it needs effort na kujituma kwa hali ya juu. My people, huyu msanii Vanissy Uwase saa hii amefika mahali na anaenda kukutana na cecewinans kwa hiyo mkutano ambayo imeandaliwa. By the way, I love to see chenye kitakuwa huko and I'm ready to go there. By the way, my people, kuna kitu huwa mimi nikiangalia What this lady is doing inanipatia much encouragement na inanikumbusha a certain motivational speaker ambaye aliwahi sema hivi, what if ujipate you are on your dead bed, yani you are ready to die, maybe umekuwa mgonjwa, umezeeka, siku zako zimefika, and surrounding you around the bed are the talents that Mungu alikuwa ameangalia akiona akikupea hiyo talent itakufaa katika maisha. Ukakaa na hiyo talent, but you did not embrace that talent. Hukuweza kuigeuza iweze kuwa kitu ambacho kinaweza kikakusaidia maishani. Wewe ukakaa tu, umekaa tu maisha yenye hayaeleweki, umekaa tu maisha ya njaa, maisha ya shida, mahangaiko each and every day, na Mungu amekupatia talent na umekaa tu nayo, you are doing nothing with it. But sasa imefika wakati you are going to die. Around you imekuzunguka kitandani are all the talents ambazo ulikuwa umepewa na Mwenyezi Mungu, zimekuangalia sasa, zinakuambia we came into your life so that you can implement us, so that we can better your life, but you did nothing. Today is the day you are going to die, and we have come, we must die with you. Imagine, very painful. You will feel very painful, shameful, for the talents came, but you did nothing. That is why mimi I usually encourage people, nawaambia chameni, whatever thing you are doing, in anything you are doing in any area, put more effort. You may feel like you don't want to do it. You may feel that you are so down, but you just do it anyway. At the end, you will enjoy the fruits of what you have done. Kama vile this young artist, Vanissy Uwase, just waking up, going to the street, just singing, anafanya hiyo effort yote, lakini sasa hivi mahali amefika, kweli utasema amefanya jambo. So I want to encourage you Kenyans, popote pale mahali, anything you are doing, even if you are from anywhere, anywhere else, unafanya chochote kile, do it with all your effort, because at one time you will be sitting somewhere, you remember where you started, what you have done, and you will encourage yourself and say, okay, I've done it, and God is good. Mimi wanafurahia nikiona msanii huyu anapoenda kwa street, anapoimba, unapata people have come there, wanakaa wanasikiliza zile nyimbo, and I really love it. My people, wacha tutazamie on 30th, tutakutana huko tuone mambo yatakuwa namna gani. God bless you all.